Msikimbie sana jamani, taratibu.
Kwa nani za kichwa?
Eh.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Taratibu jamani, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad.
Allah wa sallallahu
Allah Muhammad Rasulullah. Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kitu ambacho kimepelekea umauti wake mzee Mjegeje, kitu ambacho kimempelekea umauti wake, kwa sababu hapa nilipo mimi niliposimama yuko meneja ambaye alikuwa nyuma yake, ni blaza ambaye tunamfahamu na media nyingi zinamjua, kwa sababu unapoona matangazo, unapoona kitu chochote, basi huyu bro unayemwona hapa yuko nyuma yake. Ni mtu ambaye tuko tunashirikiana na bado tunashirikiana na bado mpaka dakika hii tupo naye huyu blaza. Kwa hiyo anaweza akajitambulisha kwa jina na pia bado mkapata mahojiano naye mawili matatu juu ya hili tatizo ambalo lilomkuta.
Kabla hatujakuja kwa meneja tumalizane naye, kuna
Sawa, tena kwako.
Yep.
kipi cha kujifunza kwenye huu msiba wake, alafu tukituje kwa meneja.
Kitu ambacho nimejifunza kwenye msiba, wanasemaga siku zote sehemu ambapo ulipokuwa na ulipotengeneza jina lako, yani ulipotokea, tafsiri yake ndio sehemu ambaye yani mapokezi yake yatakuwa makubwa sana. Umeona? Lakini kama labda linatokea jambo sehemu wewe ambapo ulipokuwepo afu likahamishiwa sehemu nyingine, ina maana mapokezi yake yatakuwa madogo kwa kutokana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo
Kuna kitu namaanisha?
yani ninamaanisha kwamba hili jambo wengi walitegemea kwamba litafanyikia Sinza. Umeona? Na watu wengi sana walisupport. Nadhani kama mliona pale nani huyu nani Juma Lokole alisema kwamba jamani hii tukio litafanyika Sinza. Kwa hiyo watu wengi sana, hata mimi pia nilifahamu kwamba itafanyikia Sinza na nilikuwa tayari nipo kwenye gari naelekea Sinza, lakini message nimetumiwa message kwamba bwana tatizo hili tukio linafanyikia Keko maduka mawili. Ilibidi niailishe ile safari, nishuke nipande gari nyingine nirudi. Sasa kila mtu jana mapokezi yake kwenye taarifa. Kwa hiyo mapokezi yangu yalikuwa hivyo. Huyu ni meneja ambaye kila kitu unachokiona kwa nani, hata sisi tulikuwa tukihitaji kazi, labda nikiwa nahitaji nifanye naye kazi yule, basi waga mimi simcheki moja kwa moja japo ni blaza, lakini pia nilikuwa namcheki blow huyo hapa, naye blaza ndo alikuwa anafanikisha lile zoezi kwa sababu huyu yupo kwa ajili au lile zoezi lipo kwa ajili kwa kutusupport wote. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutusupport kwa njia tofauti tofauti blaza.
Ana shukrani.
Yep.
Ndio meneja, pole sana.
Asante.
Sawa sawa. Ulikuwa mtu wa karibu sana na marehemu, pengine unaweza kuwa na mengi ambayo sisi hatuyafahamu. Nyakati zake za mwisho alikuwa kwenye mazingira gani, kwa maana ya
Kazi ya mke ya mwisho alikuwa anasumbuliwa na ini na figo, pia alikuwa na upungufu wa damu. Ya, hivyo ndo vitu ambavyo vimemfanya mpaka umauti ukamkuta.
Kamkota? Aliugua kwa muda gani, labda kwenye ile serious kabisa ugonjwa aliugua kwa muda gani?
Serious kabisa alianza, aliumwa, tulianza kutibu UTI, ikaenda baadaye mwenyewe akaenda kupima akasema anahisi malaria. Akaja pia akatumia dawa za malaria. Baadaye nakumbuka akaja kipindi niko Bagamoyo, ikatoka akapata kazi kuja kufanya Dar es Salaam. Basi alipokuja kufanya ile kazi ya Dar es Salaam na nani alikuwa na Nandi, hii concept yake iliyoisha juzi kati hiyo. Baada ya pale akaja akaniambia, lakini afya yake haikuwa nzuri. Lakini alienda kufanya hiyo kazi. Baada ya kukaa siku mbili, siku tatu akaja tena kanipigia simu akaniambia naumwa. Kipindi hicho alikuwa yuko Mbezi. Kwa sababu mimi nikawa na kipindi hicho na mimi nilikuwepo Sinza, ikawa kwa sababu harakati zangu nyingi nafanya Bagamoyo. Kwa hiyo kanibidi mimi nirudi Bagamoyo, sema nikamwagiza dogo akaandaa ambaye anaitwa Sabiti. Akaenda akamchukua Mbezi ndo akamrudisha Sinza. Kwa hiyo tukawa nawasiliana naye mpaka, kwa sababu nilikuwa nije jana, lakini kutokana na kazi zangu zikanibana. Usiku ule ndo mdogo wangu ananipigia simu ananiambia bwana mzee amefariki.
Ukiachana na kazi, labda ulikuwa unajuana naye kwenye mazingira gani marehemu?
Mimi marehemu najuana naye kama babangu, pili kama rafiki yangu, kama mshauri wangu. Yaani si nikwambie vipi. Kote kote anasimama kwangu mimi.
Kote kote alisimama.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yake ya mwisho ilikuwa ni na Nandy, sio?
Yeah.
Wakati wa afya yake haiko vizuri sana.
Yeah, haikuwa vizuri sana.
Okay.
Unaweza ukashare na sisi kidogo moment ambazo mlizopitia kipindi ambacho mnamuuguza, magumu, mazuri, kabla mauti yake kumkuta?
Moment kubwa ambacho kinaniumiza mimi, baadhi ya ndugu zake hawakushiriki inavyostahili. Nguvu nyingi imetoka kwa watu wa pembeni, marafiki zake, jinsi alivyokuwa anaishi nao ndio jinsi ambayo tuliweza kumsupport. Lakini kiukweli ndugu zake wengi walikaa pembeni naye.
Sababu zao za msingi za wao kukaa pembeni walikuwa wanasema ni zipi?
Sababu nyingine wanajua kuna mambo ya familia, vitu vingine ni siri.
Si.
Yeah, vitu vingine ni siri. Lakini alinigusia tu vitu vidogodogo. Kuna misunderstanding tu hapo, ni issue za malimali tu.
Hizo alikuwa anakugusia mwenyewe wakati anaugua.
Yeah, kipindi yake.
Huenda wewe ukawa ndo mtu miongoni mwa watu wa mwisho kabisa kukutana ama kuzungumza na marehemu Mzee Mjegeje. Unakumbuka kauli yake ya mwisho ilikuwa ni ipi ambayo alizungumza na wewe?
Usia alioniambia tupendane. Tupendane sana wasanii, wasanii tunaposhika na matatizo basi tujitokeze kwa wingi. Tusapotiane. Yeah.
Kumekuwa na hali fulani hivi ya mvutano kule hospitali ambayo ilitokea asubuhi.
Ndio.
Nataka nifahamu kwamba chanzo kilisababishwa na nini na mpaka sasa mmefikia wapi?
Chanzo kwamba wao wenyewe walikuwa hawataki, walikuwa wanataka kuchukua mwili wa mzee. Lakini mzee kabla hajafariki kitu ambacho alisema alikuwa anataka mwili wake uzikiwe Sinza. Alikataa kwenda Bagamoyo, pia huko alikataa. Alisema watu ambao wameniuguza ndio nataka wanizike wanaponaniliwa. Lakini kutokana na familia tena imekuja, haina budi kwa sababu ni ndugu yao. Imebidi tu wakubalie waje naniliu, waje wazike huko.
Kwa muda gani labda amemuuguza mpaka mauti kumkuta?
Muda mrefu. Kwa sababu kaanza kuumwa muda mrefu. Tangia mwaka jana, lakini haikuwa si kwa sababu alianza goti tukampeleka kufanya x-ray, ikawa anavutwa, anapigwa sindano, anavutwa maji. Lakini kwa hii serious hii ni kama tuseme kama mwezi hivi.
Sawa, kuna baadhi ya watu maarufu wasanii tunafahamu ambao wameshawahi kufanya kazi na marehemu Mzee Mjegeje. Miongoni mwa watu